Safari ya karibu maili 15 kutoka maeneo ya mjini Zanzibar hadi kufika maeneo ya Kitope, na hapa tumekuja kuzungumza na moja ya familia katika masuala mazima yanayohusiana na watu wenye uhitaji. Lengo na madhumuni ni kutaka kujua changamoto pamoja na hali wanaopitia katika maisha yao. Kipindi cha Uhalisia kama kawaida kimekuwa kikikutana na watu mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu, wagonjwa, wazee pamoja na watoto yatima, ili kuweza kujua changamoto. Tunatambua kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiweka mikakati mbalimbali kuhakikisha inaondoa changamoto za watu wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwemo kuwemo kwa kaya maskini pamoja na mishahara ya mwisho wa mwezi kwa wazee ambao wametimiza umri. Lakini bado tunakumbushana kwa watu wenye uwezo pamoja na serikali na taasisi binafsi kuhakikisha kwamba bado jamii hizi zipo na zina uhitaji. Mimi ni Jaza Kombo, kama kawaida, kameramani wangu kwa siku ya leo ni Juma Ramadhan au Alfred, sambamba na Bwana Sule ambaye ndiye mwenyeji wetu katika maeneo haya. Tuwe sote. Na hapa tumefika nyumba halisi ya Bitatu na tunaenda kuonana naye. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za asubuhi, habari za hapa?
Salama hapa, salama za nyumbani.
Alhamdulillah, tunashukuru. Nyinyi tu mnaendeleaje?
Hatujambo, alhamdulillah, hatujambo.
Nimefika mgeni, tukae, nahisi bora tukae maeneo ya nje tuzungumze vizuri kutokana na hali ya hewa.
Haya, asante, asante.
Ngoja nikupatie kibao hichi. Vipi Bitatu, habari za hapa?
Hapa salama, nyie tu uko za nyumbani.
Alhamdulillah, naona na mifugo kidogo.
Na mifugo kidogo hiyo.
Vipi, salama lakini?
Salama wetu, za kupoteana, za kazi,
Alhamdulillah, tumekuja tunashukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
watoto.
Watoto wa jambo, sijui nyinyi je?
Karibuni sana, karibuni sana, mmefika.
Asante, tumefika. Haya, asante.
Karibuni.
Tumekuja kukutembelea kutaka kujua mawili matatu.
Haya, mmefika, mmefika, karibuni.
Tumeona unaishi hapa. Unaishi na nani Bitatu hapa nyumbani?
Naishi na mwanangu mwari yule, naishi na vibalehe vimo vimeondoka vimeenda skuli. Ehe,
Yule mwari ambaye tumemuona hapo njiani anatoka.
ehe, anatoka hapo kasimama pale kende hivi, yule mwanangu ni wa mwisho.
Okay. Na wote wanaishi nao katika nyumba hii.
Wote yeye humo humo mpaka vijukuu humo humo analala, ameenda zao shule. Ehe,
Hebu Bitatu, tuambie katika maisha yako unayoishi, una mume na maisha yako yakoje?
mume sina, mjane hapa, na maisha yangu naoishi ni kama ndo mnayoona, ndo kama ndo haya. Ehe, iko siku mimi nakosa, tunaishi hivyo kwa kazi ya Mungu, maana kukosa ndo kazi ya Mungu.
Kabisa.
Ushasikia?
Ndio.
Kuna siku nakosa mafuta ya kuonea, kukosa ndo kazi ya Mungu.
Na unatumia taa aina gani za kibatari?
Ya kibatali.
Okay.
Sasa mimi ndo naishi ndo banda langu hili unaliona lilivyo, banda hili lishainama, temu yote linaanguka, mvua zikikazana kidogo tu, ilo hapo lilivyo lishadata temu yote, mvua zikikazana kucha tu linaanguka.
Uko kwenye ndoa karibu miaka mingapi sasa? Na
Miaka mingi, si chini ya miaka 30 sasa hivi.
mume alifariki, alikutelekeza,
Tulitelekeza tu akaniacha na watoto wadogo, nikalea mwenyewe mpaka wamekuwa wakubwa.
Na maisha yote unaishi hapa.
Naishi hapa humu humu na wanangu wote.
Labda kuna mtoto wote ambaye tayari ameshafikia age ya kuingia katika ndoa?
Ndio yule pale, yule hajaolewa lakini mwari yuko mwingine kishaolewa pale.
Yule tayari ameshaolewa. Okay. Kashaolewa mmoja.
Yuko kule. Yuko.
Bitatu, shughuli zako ni zipi hasa?
Mimi shughuli zangu kulima. Hivi sasa nalima mpunga.
Maeneo ya huku Kitope.
Nalima hapa hapa Kitope, mpunga nishapanda nishaotesha, bado kupandikiza tu. Nalima lima vihogo na wanangu, vigomba. Napata na stiri.
Na hili eneo ambalo umejenga hii nyumba yako ni maeneo ya kwako au?
Haya maeneo ya sio la kwangu. Hiyo miaka nilipokuja hapa, mwenye eneo hili ni mwanamume. Ushasikia? Nikaja nikakaa hapa, tukakaa vizuri tu na jirani huyo. Akanambia, ndugu yangu, nakupa hapa ujenge uhai wako na wanao na wanao na wanawe. Akamwambia, nampa huyu mama sehemu hii hapa, asije akafukuzwa, akae na wanawe mpaka afike hatima.
Ndio.
Yule babu alionipa hayuko juu ya ulimwengu, wanawe wako, lakini hawajanimwambia kama ni hapa.
Amesha
Wapo, tunaendelea vizuri tu na wanawe.
mnaendelea vizuri.
Ushasikia?
Ndio.
Ndo nipo hapa nimekaa na wanangu toka wadogo, na mwenyewe marehemu kesha kufa, nimekuja kumkuta na wanawe wadogo, tumeishi vizuri tu, ndo nipo hapa.
Bitatu, umesema shughuli zako ni kilimo. Hebu mahitaji yako ya chakula yakoje?
Mahitaji yangu ya chakula nachokia ni riziki ninayoipata kiasi tu Mungu anayonipa. Ushasikia?
Ndio.
Nikipata riziki ile nakula na wanangu, nashukuru alhamdulillah, ndo riziki Mungu alioniandikia. Ushasikia? Nishapata nakula na wanangu, napata riziki nyingine hivyo hivyo, nashukuru. Ndo mambo ya Mungu kukosa na kupata.
Ndio.
Ushasikia? Hivyo hivyo naishi hivyo hivyo kwa nguvu za Allah. Ushasikia? Na wanangu hivyo hivyo kipapatu papatu.
Umesema kwamba watoto umewalea peke yako, lakini watoto wana mahitaji hususan masuala ya kusoma, kuna uniform, kuna madaftari, mikoba, viatu. Unahimili vipi na unasema huna shughuli nyingine baada ya kilimo?
Kuhimili hivyo hivyo nipate watoto wenyewe ndo kama hivyo wanazaliwa, baba hawashughulikii. Ushasikia? Nipate riziki siku nyingine skuli wanapewa mabuku huko. Ushasikia? Kama hawajui kunoka nao inakuwa wazazi wao wakati mwingine wanapata riski, anakata fomu anampa mwanawe, na mimi ninapoipata riski hivyo hivyo kidogo kidogo, Mungu alioniandikia, nakata fomu nawapa mabuku, wanasaidiwa na skuli, peni wanasaidiwa na skuli, wanapewa, wanasoma.
Ndio. Na kuna masuala yale ya kaya maskini, zile mfuko wa TASAF ule umekuwa ukisaidia kaya maskini. Umewahi kubahatika Bitatu?
Nimebahatika
Inakusaidiaje nayo?
Na nasaidia alhamdulillah, kijisi cha uwezo wa Mwenyezi Mungu ninachokipata. Nasaidia sana tu napata.
Kulingana na mazingira tulioona ya nyumba hii, ipo katika hali ambayo mtazamaji wa kipindi cha Uhalisia, kama tulivyokujuza hapo awali, tuko maeneo ya Kitope na hii ni nyumba ya Bitatu ambayo anaishi na familia yake. Kiukweli, kwa mazingira ya haraka haraka tunapoangalia makazi kama haya tunapigwa na hofu, wataamkaje, kutakuchaje, kutokana na hii dongo haliwezi hata kuhimili, kwa sababu tunaangalia kwamba kutokana na ule uwezo wa kukaa au uwezo wa ukuta ulivyo umekuwa ukitia huruma. Tunaambia nini sasa watu ambao wanatuangalia?
Tunaomba viongozi watusaidie, Mungu awape afya na nguvu, watusaidie, walione jicho la huruma kwa hali tuliokuwa nayo. Unalala unaona mimi hapa timu yote naangukiwa na ukuta wa nyumba na wanangu, ushasikia? Sasa kwa hiyo tunawaomba wakubwa viongozi watusaidie, waje watuonee jicho la huruma.
Wako watu ambao wana uwezo kifedha, wako watu ambao ni wana maeneo ambao wanatengeneza matofali au tunasema wana viwanda vya matofali. Watu wapo ambao wana viwanda au wana maeneo ambao wanauza mabati. Hawa nao tunaambia vipi katika kusaidia?
Hao pia tunawaomba wakubwa viongozi nao watusaidie kwa hali tuliokuwa tunayo. Tunaomba kwa watu waliokuwa wakubwa waliokuwa wamejiimarisha, tunawaomba kwa hali zetu tuliokuwa tunazo, watusaidie kwa hali tuliokuwa tunayo, kwa hali tuliokuwa tunayo hii ya maisha yetu kama ni haya. Tunawaomba Mungu awatie nguvu, watusaidie, watuonee jicho la imani, watuonee jicho la huruma. Tunaomba wakubwa wetu watusaidie kwa hali tuliokuwa tunayo, pa kulala hatuna, cha kukila hatuna, tukilala kwenye banda wasiwasi mtupu. Basi tunawaomba mpaka sasa hivi watuonee jicho la huruma, watusaidie, japo vyumba viwili watusaidie, na choo na jiko watusaidie, tupate ngala pale pa kukogea.
Zanzibar na Tanzania tumejaliwa kuwa na upendo na mshikamano pamoja na kuhakikisha kwamba tunasaidiana. Nina imani kupitia hali ya Bitatu basi wengi mnaweza kujitoa, kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri. Kupitia 0775 999990 au 0712 563883 ni namba ambazo unaweza ukamsaidia Bitatu au ukaweza kuwasiliana na sisi Tukaja moja kwa moja katika maeneo haya Kitope na tukaonana na familia Bitatu. Kiukweli mazingira anayoishi anahitaji angalau japo vyumba viwili, tuweze kumsaidia, tuweze kuchangishana angalau aweze kuishi katika mazingira ya utulivu na kuondoa ile hofu, wasiwasi usiku, kwamba wakati wowote hali inaweza kubadilika na ikaleta athari. Kiukweli Wazanzibari na Watanzania tumejaliwa imani na upendo. Tunaona harakati mbalimbali, harambee mbalimbali zimekuwa zikipitishwa na kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa wale watu ambao bado wanataka wana uhitaji. Au unaweza kufika ofisi za Zanzibar Cable Television zilizopo Mapembeani au Mwembe Tanga kwa jina jingine, ukaweza kuwasiliana na uongozi na ukaweza kuletwa hapa katika maeneo ya Kitope na ukaonana na hii familia ili uweze kutoa na wewe mchango wako. Mchango wako wote tunaukubali kwa hali na mali, nguo, chakula, mavazi au chochote kile ambacho utakuwa nacho, basi sisi tunapokea na tunawapelekea walengwa, kwa sababu lengo la kipindi cha uhalisia ni kuhakikisha kwamba tunawashika mkono wale watu ambao wana uhitaji. Serikali kwa upande wake imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini bado tunarudi tena pale pale kwamba bado jamii ipo yenye uhitaji mkubwa, ikiwemo familia Bitatu. Hali tunaiona, hali haitaki tochi. Tukiangalia makazi ya Bitatu ndani, mvua jua liko ndani, mlango huu hata mtoto mdogo anaweza kufungua. Tukiangalia hali ya kuta hizo, basi kwa mtu ambaye mwenye huruma na upendo na umoja, basi ataona kwamba hali hii hairidhishi. Tupo ambao tuna uwezo kimoja, basi kinazidisha kuwa milioni 1. Ukisema 100 sio pesa, hapana, 100 pia pesa. Kupitia 0775999990 au 0712563883, basi unaweza ukachangia ulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu, na tukaweza tukakiweka kwa pamoja, tukahakikisha kwamba tumemjengea Bitatu anapata makazi yake angalau japo vyumba viwili. Wapo wahisani pia kutoka nje ya nchi ambao ni Wazanzibari, ambao ni Watanzania, wapo diaspora ambao wapo nje ya nchi, basi pia unaweza ukashirikiana na sisi Zanzibar Cable kuhakikisha kwamba familia hizi tunaweza kuziunga mkono na kuzisaidia. Na wewe uliojaliwa chochote kile, toa. Ukitoa kimoja, Allah atakuzidishia zaidi. Lakini kumbuka kwamba bado tupo katika maeneo haya haya ya Kitope. Bitatu, tumezungumza kuhusiana na makazi pamoja na shughuli zako ni za kilimo, lakini labda kitu gani ambacho unahisi kwamba watu wakusaidia ili ukiachia mbali shughuli yako ya kilimo, labda unahisi shughuli gani ambayo ukipewa msaada au biashara gani ambayo ukipewa msaada unaweza ukaiendeleza ili kuweza kukidhi mahitaji yako?
Mimi biashara yangu ndo kulima na biashara nitojaliwa kufanya yoyote ile, kama nazi, kununua, kuuza na kulima.
Labda kufungua kigenge vile vipi?
Kufungua kigenge, kuuza uza biashara. Maana hizo ndo zangu kuuza uza nazo.
Kwa hiyo ukipatiwa pesa labda mtaji kiasi gani, kama 300,000 inaweza katosheleza?
Pesa ya mtaji 300,000, 400,000.
Inatosheleza. Ukaweza ukafungua kigenge mwenyewe, maisha yakaenda mbele.
Kigenge, fanya fanya biashara vidogo vidogo pale hapa na pale za kupatia mahitaji.
Na unaishi na jirani wanakuchukuliaje katika hali hii yako ambayo unaishi hapa?
Jirani mimi hawanichukulii chochote, ila tunaishi kama jirani, tunaishi vizuri, lakini hawanifikirii lolote wala hawanichukulii lolote, maana kila mtu na maisha yake.
Na maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukalala njaa, lakini jirani kajisahau kukusaidia.
Ehe, kila mtu na maisha yake.
Pamoja na changamoto hiyo ambayo inakukabili, na tunaona kwamba shughuli zako ni hizo ambazo unahitaji na unaweza kujishughulisha katika swala zima la kufungua genge, na labda maeneo yako ambayo unaweza kufungua magenge, umekusudia labda hata hapa kwako unaweza ukafungua.
Hapa hapa naweza nikafungua barabarani, napata pahali mwenyewe ya kufanya biashara vidogo vidogo kama vile napata.
Bitatu, sasa wako wa viongozi mbalimbali wanawake, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo mawaziri, yupo naibu spika, wapo wawakilishi wa bunge, pamoja wapo wakurugenzi, maafisa. Hawa nao tunaambia vipi katika kuhakikisha mwanamke mwenzao wanakushika mkono?
Hao nawaambia Mwenyezi Mungu awape afya na nguvu, watufikirie, watukumbuke, wakuja kutusaidia na wao. Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya, aje tusaidie, Kwa hali tuliokuwa nayo. Ushasikia? Mungu awajalie uzima, awape afya na nguvu na imani, waje kutusaidia na sie watukumbuke, waje kutusaidia.
Katika maisha yako haya unaoishi, kitu gani ambacho hutokisahau, ambacho kilikukwaza na hutokisahau?
Kilichonikwaza, vilivyonikwaza, binadamu hakosi mambo kukwazika ndani ya roho, lakini binadamu kisha kwazwa na lile jambo inakuwa tena unakuwa pale unalisahau tena, unakuwa hilo ndo lishapita. Ushasikia? Binadamu hachi kukwazika na ndani ya roho. Ushasikia? Lazima likupate jambo likukwaze ndani ya nafsi, lakini wakati mwingine binadamu unaona bora niachane nalo,
Umwachie Allah,
nimwachie Mungu.
kwa sababu mambo ndo hayamalizi duniani.
Hayamalizi hayo, hayamalizi. Binadamu yote lazima apate changamoto.
Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili Bi Tatu, lakini bado amezidi kupambana kuhakikisha kwamba familia inaendana kulingana na hali, lakini kwa mujibu kula yake ni shida, kwa mujibu mavazi yake ni shida, kwa mujibu makazi yake pia ni shida. Na yote haya basi pia tunayaona kwa macho, kwa sababu hata tukiangalia makazi yake na maeneo yake haya yanathibitisha kwamba hali anayoishi Bi Tatu ni mbaya na anahitaji msaada. Kupitia 0775999990 na 0712563883. Hizo ni namba ambazo unaweza ukawasiliana na ukaweza kutoa mchango wako wowote ili kuweza kufikia kwa Bi Tatu, au unaweza ukafika ofisi za Zanzibar Cable Television iliyopo Mwembe Tanga au Mapembeani kwenye uwanja pale. Ukifika pale, basi unaweza moja kwa moja sadaka yako ukaileta au tukakuleta huku uweze kuonana na Bi Tatu.
Mimi jina langu Mbaruku Juma Masano, mkazi wa Kazole. Na nimekuja hapa kwa dada yangu. Hali yake ndo kama hivyo mnavyomuona dada yangu, hali yake mbaya, hana pahali pa kukaa na huku ana watoto, na sisi ndugu zake hatuna kazi za kumsaidia huyu ndugu yetu au dada yetu. Kwa hivyo na kuombeni waheshimiwa, mje mtizame hali aliyo hivyo, mpate kumsaidia na yeye apate angalau pa kukaa, maana hali yake inaonekana ni mbaya mbaya sana, na sisi ndo kama hivyo, hatuna kazi yoyote na tuna watoto na tushazaa, tuna wajukuu na kazi ndo kama hivyo, na sisi hatuna kazi zetu za kilimo za hapa na pale, lakini ndo hivyo maisha sote yanatuzonga. Kwa hivyo hali ndo kama hiyo, naomba waheshimiwa muje mtusaidie. Zaidi sehemu za makazi ndo yanayokisumbua zaidi, kwa sababu nyumba yake ndo kama hivi tunavyoiona au utakavyoiona, mkija mtaiona hivyo hali yake. Sehemu yote nyumba yake inaweza ikaanguka, kwa sababu yote ishainama yote, na chumba kimoja tu na ukumbi mdogo tu hivi, na wanalala yeye na mwanawe. Naona muda wote masika kama yakiongoka masika, basi itamwangukia. Ndio maana kaona na sisi tuje kila siku tunakuja kumtizama, vipi hajaangukiwa na ile banda? Aha, hali ndo kama hivyo. Sasa naomba serikali tusaidie hapa, iwe na jicho la huruma, mtusaidie na sisi.
Na hii ndio nyumba ya Bi Tatu. Tukiangalia ukuta ule umeanza kulala, na hichi ndio chumba ambacho analala Bi Tatu na familia yake, mkono unapita kabisa. Hii inatia huruma. Tunalala katika nyumba za tofali, nyumba ambazo ni nzuri, tunalala katika nyumba ambazo madirisha yetu ni ya vioo, lakini Bi Tatu chumbani kwake unatia mkono kabisa, unatia mkono unapita. Hii ndio hali halisi ya Bi Tatu. Na ukiangalia chumba hichi ni kimoja kidogo, mazingira ya mvua yanaingia ndani, lakini anaishi na familia pamoja na watoto kwa takriban miaka 30, analea yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tuna haja ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia, na ukiangalia katika kamba hii ndio kabati kweli, tunashindwa hata Waislamu wasiokuwa Waislamu katika kusaidiana. Iko haja ya kuhakikisha kwamba jamii tunaisaidia. Haya ndio maisha. Bitatu huku tunaona hakuna mlango, huku ndio chooni, na huku ndo hakuna mlango, ndo huo ndo mlango.
Ndio chooni, chooni. Unaona
Jamani Waislamu, huu ndo mlango wa kutokea Bitatu, wa kwenda uwani chooni. Hapa ndo ukumbi, ndo jiko, ndo kila kitu, na hichi ndo chumba. Waislamu jamani, tukiangalia hii ndo hali ya Bitatu. Tukiangalia kule, ule ndo mlango wa nje, ule ndo mlango wa nje, na anakaa na watoto wari, masuala ya ubakaji, vitendo vya udhalilishaji. Tunamfikiria vipi Bitatu katika kumsaidia hali hii? Kwa sababu tukumbuke kwamba wapo wanyama wabaya wakiwemo nyoka, lakini wapo binadamu ambao roho zao pia ni dhaifu katika vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
dhaifu.
Hii ni hatari, hii ni shida, hii ni changamoto katika kuona kwamba Bitatu anaishi humu na watoto wari. Tumemwona mwari, kuna watoto wadogo hapa wapo wanaishi nao hapa. Huku nyuma hakuna mlango, hizi tambaa hizi ndo mlango wa nyuma, na huku mbele mlango wenyewe ndo huu hapa. Kwa hiyo tukiangalia kwamba mlango huu ndo mlango wa Bitatu, ndio mlango wa mbele. Tuna milango ya mbao, tuna milango ya magrili, tumetia milango miwili miwili, lakini Bitatu huu ndio mlango wake anaopitia pamoja na familia yake. Jamani, turudini nyuma, jamani, tusaidianeni, jamani, tuoneane huruma, jamani, kutoa ni moyo. Unapotoa Allah na wewe atakulipa ujira wako. Hakika kwamba hakuna anayetoa basi Mungu asimlipe ujira wake, atakulipa ujira wako duniani na kesho akhera, kwa sababu kusaidiana dini imehimiza, na ndio maana tunaambiwa vipi, tutoe sadaka, tutoe zaka kwa nguvu zote katika kuwasaidia watu kama hawa. Bitatu anahitaji msaada, Bitatu anahitaji kuangaliwa kwa hali na mali, Bitatu anahitaji nguvu za kupewa ushirikiano katika kuhakikisha hali hii inaondoka. Kuta zimeinama, milango sio, nyuma kuna nini, vitambaa vile ndio milango. Hii ni hali ambayo inasikitisha Waislamu, inasikitisha jamii ya Watanzania, inasikitisha jamii ya Wazanzibari wenzetu katika hali hii ambao wanaishi, wanatamani na wao waone hali ya leo sio ya kesho. Vyumba viwili vitamsaidia, vitaondoa ile changamoto. Naamini kwamba pesa sio chochote, ubinadamu ndio chochote. Zanzibar Cable Television tumekuja hapa, tumeliona hili, tutalichukua kwa upana wetu, lakini na wewe mtazamaji una haki yako ya kuchangia kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo chini, au kufika ofisi ya Zanzibar Cable kuhakikisha kwamba Bitatu hali hii anaondoka nayo. Wanawake tunasema umoja ni nguvu, wivu tuweke pembeni, tusaidiane katika kujenga taifa bora, tusaidiane katika kumuondoa mwanamke katika shida hii. Upande wa ofisi ya Zanzibar Cable Television tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa Zanzibar Cable Television Mohamed Al-Jabir kwa kujaliwa kutoa sadaka hii katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za kipindi hichi cha uhalisia. Na wewe basi mtazamaji, unayo fursa pia kuchangia kile kidogo ambacho umejaliwa ili kuweza kuona lile lengo na madhumuni katika kuwasaidia watu kama hawa basi linafikiwa. Shukran uongozi mzima wa Zanzibar Cable Television ikiwemo mkurugenzi mkuu kwa kuhakikisha kwamba lengo la uhalisia limefanikiwa. Kumbuka kwamba leo tumetembelea maeneo ya Kitope katika familia Bitatu, na mwisho wa kipindi hichi ni matayarisho ya kipindi chengine. Mimi ni Jata Kombo, kama kawaida, kameramani wangu ni Juma Ramadhan au Alfred. Shukran Suleiman kwa kutunga mkono na kutufikishia hapa. Bye bye.